Kuna assurance vie, acha hayo mambo, sio wakati wa Mtume. Kuna Uber, hoja za matajiri, kuna Uber. Sasa nifanyaje? Chukua franga 20 kanunue sukari shelfu 20. Basi kwako ni dharura, anamtembelea na mzuru, atakuningia shingoni siku ya Kiyama. Lazima ndugu zangu Waislamu, Muislamu mzuri awe na hizi sifa mbili, alwalau walbara. Lazima hii imepotea hata kwa ulimwengu wa Kiislamu, kumpenda mtu ajili ya lillah na kumchukia mtu ajili ya lillah. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu ikmil aya. Hutomkuta mtu anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho akamfanya mpenzi mtu mwenye kumpiga Mungu na mtume vita. Hakuna mtu mwenye kupiga Mungu na mtume vita kuliko mani'u zaka. Someni aya za Qur'ani nyingi sana zinaahidi adhabu ya mtu asiyolipa zaka, na hadithi ya mtume iko katika Sahihaini Bukhari na Muslim. Isomeni hadithi, mpokezi wake ni Abu Huraira, na kule chini ya hadithi muttafaqun alaihi, ma min sahibin dhahabin wala fidda la yuaddi minha haqqaha illa idha kana yawma alqiyama. Allahu akbar, sufihat lahu safaih. Hakuna mtu yote mwenye madhahabu na mafedha atekeleze haki ya mali. Haki ya mali hapa ameeleza Bukhari katika sharh ya hadithi ni zakatul mal. Asiyotekeleza haki ya mali, lazima mali itolewe zaka. Na mali kama Muislamu ni tajiri, mali yake atoagi zaka, hii mali inaitwa kanzu, inaitwa kanzu. Mali ikitolewa zaka inaitwa khazain. Kimbizaneni Waislamu, ndio wakati wa mtu kulipa zaka. Hadithi ya Salmani sahihi inasema kwamba atejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani kwa kitendo cha faradhi anaandikiwa faradhi 70, na atejikurubisha kitendo cha sunna anaandikiwa sawabu za faradhi. Hii hadithi katika usemi wake ina baadhi ya udhaifu kule katika sanadi ya hadithi. Sasa wanavyuoni wengi anaitazama hadithi pale kwenye rawahu fulani wa fihi dhaf, basi hata kutoa hukumu fihi dhaf. Atizame hadithi inaweza kuwa dhaifu katika hii njia, yakawa maneno yake amo katika hii hadithi yanakazwa na hadithi zingine na aya za Qur'ani. Hii hadithi mwenye kutekeleza faradhi mwezi wa Ramadhani analipwa faradhi 70, inaungwa mkono na hadithi al-Qudusi na aya ya Qur'ani mbili, aya mbili. Naanza na aya man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, ipo katika surati Al-An'am kule mwisho mwisho. Atekuja na jema hili moja analipwa 10 mfano wake na zaidi. Ikaja sasa wazi Qur'an vinavyojifasiri, Surati Al-Baqara, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin. Surati Al-Baqara, Waislamu Mungu amehifadhi, alhamdulillah. Ni sura nyepesi sana ya Madania, aya zake ndefu ndefu afu nyepesi, ndio Mungu alifanya Qur'an. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wale wenye kutoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa yale mashuruti Mungu aliweka baada hiyo aya. Kuna mashuruti baada hiyo aya, tazameni nyuma yake.
Ni mfano wa mtu aliyochukua punje moja akaipanda ardhini ikaota mmea, mmea ukatoa mashuke 7, kila shuke moja likatoa punje 100. Ngapi hiyo? Mashuke 7, kila moja 100, 700. Kama mtu anataka hii akatame mtama, atizame muhindi, umekabidhi ardhi muhindi umoja, inakupa mihindi 700. Sasa Mungu aliyeumba ardhi akaumba na muhindi, hauna garanti kama atakulipa zaidi. Na ikaja hadithi al-Qudusi inaunga ile hadithi ya Salman, kullu amali ibni adama lah illa siyam fa innahu li. Mungu ndio anasema, sio Yusuf. Fa innahu li wa ana ajzi bi. Kila vitendo vya mwanadamu ni vyake isipokuwa funga ndiyo yangu, na mimi ndio namlipa mwanadamu kuhusu hiyo funga. Kwa nini Mwenyezi Mungu ategemeze funga kama ndiyo yake, na ili hali shahada ni yake, swala ni yake, azaka ni yake? Hii ni kuonesha utukufu wa funga, kwamba ibada ya funga Mungu mpa zaidi kuliko wengine. Waislamu tunakatia hapa katika hizo aksamu nas kwa ajili ya muda ni mfupi kwa darasa kama tulivyokuahidini. Tunaacha nafasi ya maulizo matatu yasiyozidi. Ulizo la kwanza. Naam.
Mtu ambaye pesa akasaidia katika mali ya zaka, akahesabia, alafu akasema hizi hela zangu za kutoa mali nani zaka ya mali atazirudisha watu mwezi mzima wa Ramadhani ambao
Naam. Haijuzu. Haijuzu. Sikia vile Mwenyezi Mungu katika Qur'an kuhusu aya zaka. Innama sadaqatu lil wal masakin. Mungu amewataja katika surati Tauba watu wa aina tatu. Tena Waislamu wengi wako hivyo. Ye mwenyewe kwa sababu ni bakhili bakhili anaamua. Kuna mtu mwaka jana kumkumbusha zaka ni tajiri tajiri. Akasema safari hii safari sijui msikiti wa Kabezi walikuwa na mabati, nikawauzia mabati. Ehe, we haji weye. Ni vile utavyofanya tu nataka. Mtume ndo aliambiwa na Mwenyezi Mungu, khudh min amwalihim sadaqa, chukua. Akaambiwa mtume, na baada ya mtume anaambiwa imamu. Sio we mwenyewe. Na mwingine anachukua eti mjomba wake ni shomeri shomeri, anachukua milioni ni mjomba akafanya we kazi, nimpa mjomba wangu. Hapana, sio mtu afanye anavyotaka. Inataka mtu mjuzi ndio agawe zakatul mal, ayapange yale. Matajiri huwa wengi shetani anawadanganya, anawapambia, wanakwenda katika njia isiyokuwa yenyewe. Usifanye hivyo. Hiyo ni sadaka tu, alishize zakatul mali uweke hapa kwa sababu ni nguzo. Swala la pili. Naam.
Kuhusu tarawih. Tarawih, Waislamu wanasali tarawih. Kuna wengine wasali tarawih, anasali sala ya Isha. Baada ya hapo anakwambia tutakuja kusali sala ya Islam.
Wanakosea. Mtume alisubiri, nimesha kuelewa. Mtume aliswalisha sala ya tarawih mwanzo mpaka mwisho. Akachelea siku baada ya siku nne, katokea wakutokea, akatokea wakatokea, mtume akutokea, akawaambia mimi nimeogopa msifaradhishiwe. Wakati mtume alipoondoka wakayamisha swala hiyo majumbani. Baada ya siku hizo nne, Umar akaja akaona huyu anaswali hapo, anaswali hapa, akawakusanya nyuma ya imamu mmoja Ubai, akawaambia waswalishe kama vile vile mtume. Umar akawaamrisha waswalishe rakaa 11 Ramadhani nzima. Alikufikia kule mwisho wa Ramadhani kwamba awagawe watu au waswali 8 na wengine waje kuswali zingine. Hayo ni mambo yalizuka kwa watu mutaakhirin, watu waliochelewa. Na kumfata mtume ni bora kuliko kuwafata watu wengine. Pako hadithi mutafakun alayhi Bibi Aisha inasema kwamba ma raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi an 11 rakaa. Sikumwona mtume anazidisha mwezi wa Ramadhani wala mwezi mwingine kuna korakaa 21. Hiyo bida itoka katika dola za Kiarabu, wanaleta ushahidi wao la witrani, la witrani, ndio dalili. Watu wote wanafanya hivyo, ndio dalili yao. Sasa sisi tukiswali tarawih na witri, hiyo witrani inatoka wapi? Na ndio sunna. Naam, swala la mwisho, suala la mwisho. Naam. La ukweli mpandisha mikono, sababu ni wakati wa dua ukubaliwa mwezi wa Ramadhani. Hata siku za imepokelewa katika witri kwamba mtume alikuwa anainua mikono, ndio kuinua. Hizo ni baadhi ya makundi madhahibu ndio zimeleta haya, lakini kuinua mkono ndio alifanya mtume, na ikapokewa la hadithi na Ali ibn Abi Talib aliamrishwa na mtume aombe dua ya kunuta, Allahumma hdina fi man hadait, na ainue mikono yake. Alikuwa mtume wakati wa kuomba dua anainua mikono mpaka hapa hadhul mankibain, kama ni jambo la kujupa kwa Mwenyezi Mungu, anainua kabisa hivi mtume, kama vile amfanyaga al-akhi jaula. Sasa yeye tatizo anafanya wakati wowote. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo Waislamu, nilipendelea niesue darasa langu kwa kuwapa baadhi ya wafata darasa langu pongezi kuhusu suala la jana. Bado dakika mbili. Kuhusu ulizo la jana, muda umerepa, lakini natoa pongezi kwa mwanafunzi au msikilizaji aliyenitumia ujumbe, ujumbe wake umefika. Suala jana liliulizwa, je, kwenda kuwasikia watu wa bid'a inajuzu? Jibu likawa haijuzu. Sasa mwanafunzi leo ameuliza kwamba shekhe alimtuhumu shehe fulani kama ni mtu wa bid'a, shehe ana dalili? Hilo ni swala lingine, lakini ni ujumbe na nitaujibu insha Allah. Mimi nilituhumu kuendea watu wote wa bid'a kwa ujumla, haijuzu kwa ujumla watu wa bid'a wote. Alafu ye akamtajia mtu jina, huyo uliomtajia na ye ni mtu wa bid'a. Nina ushahidi, nina kanda yake Waislamu, nina CD yake.
Kijana bara pili, sijui kama yuko hapa, ndio aliniletea nayo. Anapasisha maulidi kinagaubaga. Mtu yote nikimtuhumu hapa, msidhani kwamba mimi namtuhumu mtu bila sababu yoyote. Mkisikia namzungumza hapa, Shekhe, msinilaumu kule nje, nifate uniulize. Nililetewa kanda yake nikaisikia siku tatu. Kuna mashahidi watatu wako hapa msikitini. Anasema maulidi ni sunna, akaitolea na aya. Maulidi haikusomwa wakati wa Mtume wala wakati wa Abubakari wala wakati wa Umar wala wakati wa maimamu wanne, wamekuja nyuma nyuma, karne 700, karne 7, miaka 700 baada ya kufa Mtume, kisha kufa Imam Shafii, ndio iligunduliwa maulidi baraza la nje. Walianza maulidi katika Uislamu ni kundi la Mashia. Katika karne ya tatu Daula Fatimia, kuna swali teka bara Arabu wa Shia, ndio akatunga maulidi Barzanji na maulidi Fatima. Hichi kitabu asili yake na bidaa zote katika Uislamu zilitungwa na Mashia. Sasa Waislamu, nimeashiria kama muda umekwisha, nitakuombieni kusomeni hizi aya, pengine mzifanyie kazi, ndio itakuwa darasa letu la kesho insha Allah. Hizi aya Waislamu zinanisikitisha sana katika mji ambao naishi. Sisi Waislamu mashehe, Qur'an sio yetu, tuwafasirie Waislamu wazi, wala si hatuwahimizi Waislamu kama kafanyeni hivi na hivi. Sisi letu, mimi sikuhimizeni chochote, msafiri wala mfanye nini wala mkatakia ofisi fulani, hata siku moja sikuambieni hivyo, sijakuambieni, nasema hasha wakalla. Lakini nakusomeni aya tatu, nisimame niache maulizo matatu. Aya ya kwanza, oleni mashekhe wenzangu, mwambie wafasiri aya. Inna lillah inna ilaihi rajiuna, ya Rabbi Allahumma ansur umma. Mwenyezi Mungu anasema yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura walau kariha alkafirun. Imo katika surati Tauba, akhi atame nimerombe mbia atawapeni namba yake. Zote aya tatu hizo katika surati Tauba. Sikilizeni aya nyingine. Acha kumtetea mtu wa bid'a. Mwenyezi Mungu anasema hivi, la haula, qul law kana abaukum wa ikhwanukum. Sema kama ikiwa aya ni ndefu kidogo, unaona kama atasema tu ataiona hapo. Alafu aya ya pili, kul in kana, inarudia vile vile, kul in kana abaukum wa abnaukum wa abnaukum wa azwajukum wa ashiratukum. Ni ndefu na yenyewe, wa amwali niktaraftumuha. Atama maneno ili aya hizi mbili zinafuatana. Naacha nafasi ya maulizo matatu, wakati atatizama atatupeni namba sasa hivi. Asiko mbali, moja ziko pale mwanzo mwanzo ma 20 20. Hizi aya wallahi nasikitika na mji wa Saudia huko anatumia madoktori, unashindwa kuwafundisha hizi aya, wanakuja kuwakafirisha. Kesho nitakuulizeni hizo aya. Kama wao mnafuata redio za nje Saudia, nilifuata diskuru wallahi Saudia ya doktor siku ya kufunga masomo, anaenda kwa aya za upande mmoja tu, hizi aya zote katika Qur'an. Kama ningekuwa na telefoni nimuulize, bali Mungu asinifikishe huko, atanipeleka laho kama ni lahe kule anipeleka wapi? Na maulizo matatu lahe, ngoja kwanza tupe namba za aya, ni muhimu. Aya 124, na nyingine 32 iko kule mbele kidogo, maana nitizama. Anasema yuriduna liyutfiu 32. Mtizame hizo aya, alafu msikie radio, msikie na Waarabu, nchi za Kiarabu zile mnategemea, mnachukua mmevukolezana bidhaa zao, waulizeni wanasema aje kwenye redio na kwenye matelevisheni yao, alama za ugaidi nini?
Mlishawasikia? Mimi nishawasikia. Nguo fupi, ndefu, ha? Uongo? Semeni. Nguo fupi ni alama ya ugaidi, ndevu ni alama za ugaidi. Kumbe Mtume alikuwa mgaidi. Mwenye kusema kama kufuga ndevu na kupunguza suruali ni alama ya ugaidi ni Mtume, anamtukana Mtume. Na mtizame kama Mtume sallama alipata kutumia kijiko katika kula, na tupewa kwa makubwa ya Uislamu hivi nishajizuia, tunapewa vijiko na fourchette na kisu kuto. Sheikh Jafar uongo? Ah, basi ulizeni maulizo matatu. Bora mimi naomba Mwenyezi Mungu aniziwe nisizui. Naam, maulizo matatu.
Jana ulituambia kama kusali kisimamo msikitini ni bid'a.
Naam.
Naulizia sasa, Mtume katika 10 ya mwisho alikuwa anaenda itikafu na kisimamo chake alikuwa akisalia wapi?
Nilieleza vizuri sana kwamba Mtume, kama mlinifuata, mnanifuata vizuri, mwenyewe anifuata vizuri aniulize. Mtume yera aliswali miezi, aliswali siku ngapi? Ngapi? Ya nne wakamgoja asubuhi akawaambiaje? Umesikia Sheikh? Sasa Mtume wakati wake kabaki hivyo, kuchelea hilo yeye angaliki nitafaradhisha. Na uhai wake Mtume alifunga Ramadhani 8. Siku za mwisho alikuwa anaswali na maswahaba, yeye anaswali kwa sababu tarawih ilikuwa imesimama hapo, anaenda msikitini intikafu, usichangi kiamu na swala lako ni nzuri sana. Intikafu Waislamu nitaizungumzia inshallah karibuni. Ni kuja msikitini tarehe 20, unabaki msikitini hautoki mpaka siku ya Eid. Na kiamu ni kuja hata hivi kutoka nyumbani kuja kuswali saa 9 kurudia. Vitu hivi viwili tofauti. Mwenye kutaka mpaka hivi inshallah aswali tarawih na witri, aje msikitini afanye kiamu, afanye msikitini nini? Kiamu, asome Qur'ani, asome dua zake, inajuzu. Lakini asije katika jamaa nyingine humo msikitini iteswali. Umeelewa Sheikh? Na yote katika nia kuelewa na kuombeni Waislamu. Mimi ni kiumbe, nakosea kama mnavyokosea. Mimi si malaika. Yule atashakia yale nimesema, wallahi kama ana dalili anikinaishe, wallahi niko tayari kuwatangazieni, wallahi na hapa Mwenyezi Mungu ni shahidi. Asiniteti pembeni. Kama mwanafunzi nampa pongezi kunitumia mtu kapata jibu la kumfidisha. Swala la pili Waislamu.
Naulizia hapo.
Naam.
Baada ya hizo siku tatu ambazo Mtume aliswalisha alafu akachelea ya nne, alipokuja yeye akasema nilichelea kwamba wasifaradhishe, alafu ikaja kuwashinda Mwenyezi Mungu akawaadhibu.
Naam.
Sasa vipi hapo? Je, kuna swahaba yoyote ambaye aliendeleza msikitini au huyo kwa huyo wakati hizi siku zote zenye kubaki ilifika inahamia nyumbani, kila mtu akaswali kivyake, sijui?
Huyo wakati ilikuwa ni dharura, Mtume ndo alikuwa imamu. Walibaki wote, kila mtu anaswalia kwake. Nilieleza kila siku darasani ya ukosi. Baada ya Mtume kufa, akaja khalifa wa kwanza Abubakar. Hakutawala muda mwingi, miaka 2.5, Abubakar akatoweka. Akaja